Lakini usitaki kufahamu upendo wangu kwako upo vipi. Sawa sawa. Jaribu kujikaza kisabuni. Jaribu kujikaza kisabuni. Wewe ni mtoto wa kike. Ukiendelea kufanya moyo wako uweze kuwa na huzuni, kuna vitu utavitengeneza katika mwili wako ambavyo vinaitwa sex emotion. Utashindwa kufanya kazi zako ipasavyo. Hata mimi pia nakupenda. Na nakupenda sana sana. Sipo tayari kuumiza moyo wako, kwa kuwa wewe ndio yule mwanamke ambaye ulikubali kuriski maisha yako kuokoa maisha yangu pia. Usiwe hivyo bwana.
Kwa hutoniacha.
Sitokuacha.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Jamani, haya ni macho yangu au nitakuwa naota? Hapana, lakini yule si memba kabisa. Hasa silishaondoka humu ndani muda mrefu. Alikuwa anaishi wapi miezi yote hiyo? Hapana, hapana kabisa. Hizi taarifa lazima nimfikishe bosi. Sasa hapa nawaza, sijui nimwambie Faza au sijui nimwambie madam. Huu buyu sijui nimfikishie nani. Lakini acha nimwambie madam, pengine akaniongezea mshahara wa mwezi huu. Hatari kweli.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie,
Wow, madam wake Songo. Yes, niambie madam.
Hali sio shwari.
Mm.
Sio poa kabisa.
Memba ulifanikiwa kumuona?
Sijampata.
Wewe usiniambie.
Sijampata hata siku wapi.
Hatari. Lakini wakati natoka magengeni kule kwenye mitaa kwa mama Amina pale nilipika vitumbua. Kwa ile uchochoro kama nilipishana mtu kama memba. Sema nilipishana naye mitaa ile, lakini sema siku hizi siku kumuona fresh.
Basi twende nipeleke.
Ah, sio saizi.
Twende sasa hivi.
Ah, ndio kwanza nimemaliza kupika, nataka wewe kwanza ule.
Achana nacho kwanza, achana na chakula. Twende bwana, unionyeshe hayo mazingira. Tafadhali twende.
Sasa ungekaa kwanza ule madam.
Achana na chakula bwana, mimi sitaki kula.
Ah, bado usisikie kitu madam.
Twende sasa hivi. Vua maiproni, vua maiproni, huwezi kwenda na maiproni huko barabarani bwana. Kitu gani? Vua makofia.
Hiyo hiyo sawa.
A few moments later. Mgeni wa jiji. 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 Mgeni wa jiji.
Hata kujua hata
Huku mitaa shaikumbuka.
Mgeni wa jiji.
Na mitaa yenyewe ndio hii, bila shaka na wasiwasi sio hii, ndio hii mitaa. Twende.
nimeshachoka mimi jamani.
Sio umechoka kama kuanzia kumekuelekeza mitaa ndio hii.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Nakumbuka kabisa, yani nakumbuka.
Mgeni wa jiji.
Sasa sikia. Sawa. Acha mimi niendelee kumtafuta, wewe nenda nyumbani, endelea na majukumu yako.
Sasa tungeenda nyumbani kule macha basi tayari kule.
Achana na vyakula kwanza. Songo. Songo wewe nakula kila siku. Wai kitu gani? Hebu nenda nyumbani, mimi niendelee kumtafuta.
Sasa kuchee.
Haya.
pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu, kila nikitazama yako
Wakuu, nimekuja hapa nataka kuivunja nazima.
Naomba mnifungue vifundo vyote, mabalaa, mikosi, minuksi mibaya, wadudu wabaya, munitakase kwenye maisha yangu. Hata nikienda kwenye kausha damu nisidaiwe. Naomba mnisaidie.
Samahani dada, naomba kuuliza.
Dada, naomba nisubirie pale. Uone kama nina jambo langu.
Samahani.
Haya shoga yangu, shatoka kwenye jambo langu, nielekeze.
Hata mimi nimeona kweli umemaliza jambo lako. Ila yote kwa yote, nilikuwa nataka nikuulize, kuna kijana anamtafuta. Kama kaumia umia, kama kapigwa pigwa. Sasa sijajua labda umemuona mitaa hii, maana nimemtafuta na nimechoka.
Sawa, pesa ipo.
Dada, kuuliza tu pesa.
Dada ngine hapa.
Sawa, shilingi ngapi nataka?
Sadakta. Hapo umenena. Unanipa sasa hivi au?
Sawa, basi mimi nitakupatia 10,000. Nikutumie hapa unipatie information zote.
Basi sawa.
Haya, namba yako kama namba yako ngapi?
Namba 06 72 37 58 91.
Sawa. Ndio hii Miss Tina.
Namba yangu ndio hiyo hapo. Kwa sasa hivi hapa sina simu. Simu iko nyumbani.
Bila shaka nakutumia pesa utaikuta nyumbani kwenye simu yako.
Sawa.
Sawa.
Umeona hii njia? Ukitoka hapa mtaa pili hapo kuna kijumba fulani hivi kina kama mchongoma. Kwa hapo hapo ndo anapoishi yule kijana.
Sawa sawa. Hamna shida. Asante lakini.
Haina shida.
Kama ni kweli au unanitega.
Nikudanganya wakati na mimi nataka pesa. Haya, nakutegemea.
Unaitwa nani vile?
Tina.
Aha, sawa.
Haya.
Ndio maana niona huku Miss Tina. Sawa, asante.
Haya.
Haya.
Poa baadaye.
Majukumu mema.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Wenyewe. Wenyewe humo ndani. Wai. Muda unaniacha.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona.
Sister, naomba usaidie mtu anataka niweze kujipumzisha, maana usiku umeenda sana.
Yeye ni memba bwana. Hebu njoo kwanza tuongee.
Ha?
Njoo hapa tuongee.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani.
Naam sister.
Kwani mimi naomba nikuulize. Endapo siku wakaja marafiki zangu au ndugu jamaa wakakuta unalala pale chini, mimi nalala kitandani, unafikiri watajisikiaje? So tena mimi ni binafsi sana. Kwani kipi ambacho kinakufanya mpaka tusiweze kulala wote kitandani?
Hapana, yani sister ni vipi? Mbona mimi kulala kwangu chini pale haimaanishi kwa kama unaninyanyasa ama unanyanyapaa. Hapana, bali ni heshima tu ambayo niliweza kufunzwa na wazazi wangu. Yaani mtoto wa kiume na mtoto wa kike hawawezi kushare kitanda kimoja. Yaani mwanamke na mwanaume hao ni kama hasi na chanya, ni kama sumaku. Basi vikikutana tu tena katika sehemu yake special maalum kama hii katika kitanda, hapo kuna kitu ambacho kitakachokuja kutokea ambacho sio kizuri. Yaani mimi siwezi. Na ndio maana mimi hapana, nisikilize.
Hebu
Mimi nikilala hapo chini hamna shida. Tukani mimi ninavyolala chini, wewe kani upendi?
naomba nisikilize. Mimi si ndo mwenyewe. Alafu isitoshe tumekaa kwa muda gani tumeshindwa kuzoeana mpaka leo.
Mimi sipendi bwana, mimi hilo inaniuma sana. Kwa nini wewe siku zote uendelee kukaa pale chini? Kwani hapa kitandani kuna nini? Mimi nageukia huko unageukia kule. Mbona tunalala tu vizuri? Alafu isitoshe, hapo awali nilishakwambia nakupenda.
Mgeni wa jiji.
Ina maana uliposema kuwa unanipenda, Shani, ulikuwa unamaanisha?
Mimi nimejitoa, nimekuelezea hisia zangu tangia mwanzo. Kweli mpaka leo unaniambia kweli mimi nakupenda serious. Kwa hiyo mimi naweza nikakupenda kiutani?
Bwana Shani, mimi sipo tayari kwa hilo. Naomba uweze kunisamehe. Lakini kwa hilo Shani, mimi sipo tayari. Mimi tunaomba niweze kulala hapo chini bwana.
Naomba nisikilize mimi, usiwe hivyo bwana. Kwanza naomba niongee kitu kimoja. Ama masuala ya kunichukulia kama dada sijui nini. Dada ni nyumbani kwenu. Mimi hapa nimekwambia mimi nakupenda mimi. Basi usiwe hivyo bwana, tulale wote.
Shani, Shani, Shani bwana, mimi hapana, mimi mwenzako nilihusiwa na babu kwa hivyo vitu nisije kufanya, maana kama majeraha ya mwanzo yanaweza kunikuta, nadhani ni chanzo kikubwa ni hichi kitu ambacho unachokiomba kwa wakati huu. Ndio maana sipo tayari.
Mimi sijalishi hilo bwana, nakuomba please.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu, kila nikitazama yako.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry.
A few moments later.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu, kila nikitazama yako picha na kuona wewe. Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani